Habari ya jioni watazamaji wangu wa BM Daily Politics. Ni matumaini yangu mmekuwa na Jumapili njema mahali popote mmekuwa mkinitazama. Karibuni ili niendelee kuelimisha na kuwafahamisha habari ambazo zinaendelea kujiri hapa nchini Kenya. Na mtazamaji, aliyekuwa naibu wa rais Mheshimiwa Rigathi Gachagua sasa hivi yupo taabani kutokana na matamshi ambayo amekuwa akiyazungumza dhidi ya serikali ya William Samoei Ruto. Sasa matamshi yake yamefika ukingoni. Kuna matamshi fulani ambayo ameyazungumza siku ya leo katika shughuli zake za ibada za kisiasa kule Gatundu North. Na hayo matamshi yake, watazamaji wangu, hatimaye yamefika kwenye ofisi za DCI, na tunapozungumza sasa hivi DCI wanaendelea kufanya uchunguzi kuhusiana na haya matamshi ambayo Rigathi Gachagua ameyazungumzia siku ya leo kuhusiana na kashfa ya mafuta, ambapo tuliona baadhi ya viongozi ndani ya serikali ya William Samoei Ruto waliweza kujiuzulu. Lakini Rigathi Gachagua, watazamaji wangu, siku ya leo amesema ya kwamba hiyo yote William Samoei Ruto anajua kile ambacho kinaendelea kwa sababu ni biashara zake na hawa viongozi wake ndio zilikuwa zimeweza kutofautiana. Kabla ziendelee kuwafahamisha zaidi watazamaji wangu kuhusiana na njama ambayo inapangiwa aliyekuwa naibu wa rais Mheshimiwa Rigathi Gachagua kukamatwa na maofisa wa DCI endapo atapatikana na makosa, na kuomba uweze kulike hii video na pia usubscribe hapa BM Daily Politics ndiposa ujumbe ama habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Na watazamaji, former Deputy President Mheshimiwa Rigathi Gachagua sasa hivi yupo taabani. Maofisa wa DCI kuna statement ambayo wameitoa jioni ya leo kuhusiana na matamshi yake ambayo ameyazungumza akiwa kanisani kule Gatundu North, Kiambu County. Matamshi ambayo, watazamaji wangu, kwa njia moja ama nyingine yanaonekana kumuhusisha William Samoei Ruto kwenye hii kashfa ya mafuta ambapo shilingi milioni 500 ziliweza kupatikana. Na baada ya hizo pesa, watazamaji wangu, kupatikana, mpaka sasa hivi hazijulikani vile ambavyo ziliweza kutoweka. Na kwa hivyo DCI inasema ya kwamba inaendelea kufanya uchunguzi kuhusiana na haya matamshi ya Rigathi Gachagua ambayo ameyazungumza kule kanisani kuhusiana na hii kashfa, akisema ya kwamba ni biashara tu ambazo zimekuwa zikifanywa na William Samoei Ruto, G2G government, na kwa hivyo wale viongozi wake walijaribu kufanya biashara kinyume na William Samoei Ruto, na kwa hivyo William Samoei Ruto akakasirika na akaamua kuwachukulia hatua, akawaambia waweze kujiuzuru. Lakini haya mambo yote kulingana na Rigathi Gachagua, anasema ya kwamba William Samoei Ruto anajua chochote kile ambacho kilikuwa kinaendelea. Nataka niwasomee hii statement ambayo imeweza kutoka kwa maofisa wa DCI jioni ya leo, wakielezea kuhusiana na hatua ambayo huenda itachukuliwa former Deputy President Mheshimiwa Rigathi Gachagua endapo ataweza kupatikana na makosa. Watazamaji wangu, pia kuna hiyo video ambayo nitakuwa na kuwekea baada ya kukusomea hii statement, video kutoka kwa Rigathi Gachagua yeye mwenyewe akizungumza, watazamaji wangu, kuhusiana na hii kashfa ya mafuta ambayo ilitokea siku chache zilizopita, ambapo viongozi kadhaa tunapozungumza sasa hivi waliweza kujiuzulu. The Directorate of Criminal Investigations has taken note of certain remarks made today by Honorable Rigathi Gachagua during the Easter Sunday service at AIPCA Gakoe Church in Gatundu North, Kiambu County. The allegations leveled against the DCI in the course of Rigathi Gachagua's speech are false, unfounded and malicious. The claims he made concerning recoveries and exhibits in regard to the ongoing probe into the suspected irregular procurement of fuel cargo by the Ministry of Energy and Petroleum lack any factual or evidentiary basis and are clearly intended to undermine public confidence in a key national law enforcement institution. Any exhibits, evidence or information that has come to the enforcement institution that has come to the attention of the DCI in relation to the matter in question is being handled strictly and professionally as provided for in our service standing orders and the law of Kenya. The DCI remains a professional, independent and impartial agency guided solely by the law, the Constitution and the highest standards of integrity. No amount of political rhetoric or attacks will distract us from our constitutional mandate of investigating serious crimes and upholding justice for all Kenyans. Furthermore, the DCI is actively Reviewing the full utterances made by Honorable Rigathi Gachagua, particularly those delivered in the Gikuyu language. We are assessing whether any of these statements may constitute offenses under the National Cohesion and Integration Act or any other relevant provisions of the Penal Code, including those relating to hate speech, ethnic contempt and incitement. The DCI will not hesitate to take appropriate action where the law has been broken, irrespective of status or position of any individual. So mnaona watazamaji wangu, huo ni ujumbe kutoka kwa DCI, na kwa hivyo wanaendelea kufanya uchunguzi wao, na wakimpata Rigathi Gachagua na makosa, basi watamkamata aweze kujibu mashtaka kuhusiana na hayo matamshi, kuhusiana na hii kashfa ya mafuta ambayo anasema ya kwamba inamhusisha William Samoei Ruto. Nataka nikupatie fursa mtazamaji wangu uweze kusikiza ni matamshi gani ambayo Rigathi Gachagua ameyasema siku ya leo kanisani kule Kiambu County. Kabla sijakuwekea video mtazamaji wangu ya Rigathi Gachagua, ningependa kukumbusha tena ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.
Jana nilikuwa natetea hiyo watu walishikwa, lakini sasa usiku ndio nimepata maneno kamili ya kwamba ni vita ya biashara kati ya Ruto na wafanyikazi wake. Ruto aliingia kitu inaitwa G2G. Hii biashara yote ya mafuta ndio anafanya kupitia kampuni inaitwa Gulf Energy na ingine inaitwa Stabex. Tangu tuingie serikali ametengeneza faida zaidi ya 1.5 trillion. Sasa hii watu yake PS, CEO wa Kenya Pipeline, CEO wa EPRA wakaona Ruto karibu anaenda nyumbani na amekula peke yake for the last 3 years, hakuna kitu amekula, na hao ndio wenye kutengeneza mali. Sasa wakafanya mpango ya kando, pia wakaitisha mafuta bila Ruto kujua, na wakahusisha Lee Kinyanjui, wakahusisha Opiyo Wandayi, wakatafuta meli, wakaunda maneno hapo, pia wakatengeneza karibu 500 million. Sasa ile watu maproxy ya Ruto, mtu naitwa Jogu, ni mtu ya huko kwetu Meru, na mwingine naitwa Chebet, wakaenda kwa Ruto wakamwambia, hii wafanyikazi yako wamekujenga, wameenda nyuma yako, wameleta mafuta yao bila ile yako, ile tunakufanyia inaitwa G2G, na wameunda kitu. Sasa wewe ni rais ya saa ngapi unanyang'anywa biashara na ile watu umeandika kazi? Ndiye akaamua kuwashika kwa sababu ni mwizi anaibiwa na watu yake wafanyikazi. Sasa hiyo wafanyikazi wanaibia na unajua mwizi hataki kuibiwa. Mwizi afadhali uibie mtu ya kawaida. Mwizi anasikia uchungu sana ukimuibia. Sasa akasema hiyo watu wakamatwe. Hao kwenda kukamatwa wamesanywa. Sasa CID wameniambia usiku, kwa kila boma wamepata pesa yote 500 million in cash. Imeenda pale, imewekwa kwa OB, uchunguzi inatakiwa ifanywe ndio hiyo pesa ijulikane walitoa wapi, because that money must be proceeds of corruption. Kasongo kusikia iko 500 million amesema hapana, amewaambia nyinyi mresign. Si ati wa resign kupenda, wamelazimishwa, wameambiwa ndio hii maneno ikwishe, murisa. Ile 500 million ilikuwa ya exhibit, amesema apelekewe. Sasa watu ya DCI jana wamenitafuta, wanasema tutetee, sisi ni wajinga. Hii pesa tungepata kwa hii watu tungegawana, hatungesema kuna pesa tumepa. Sisi tulikuwa tunafanya kazi ya uchunguzi. Sasa William Ruto amechukua exhibit, so hiyo case imelala. Hii pesa ilitakana iende kwa asset recovery. Hao watu watatu waulizwe 500 million, mshahara yenu ni hii na hii, mmetoa wapi? Kesi iendelee. Sasa wameresign, lakini pia ameona moto imekuwa, mambo imekuwa joto, amesema wakae, lakini 500 million ameenda naye. Sasa officers ya DCI wanalalamika, wanasema sasa kama tungejua hii mtu atachukua hii pesa, kwa sababu hakuwekwa, tukiipata tungechukua na kunyama. Sasa wanalia.
Na mtazamaji, kama vile ambavyo umeweza kusikiza, huo ni ujumbe kutoka kwa Rigathi Gachagua. Na Rigathi Gachagua, hii sio mara yake ya kwanza, watazamaji wangu, kuexpose mambo ambayo yamekuwa yakifanyika ndani ya serikali ya Kenya Kwanza, lakini haya matamshi yake kuhusiana na hii kashfa ya mafuta na kusema kwamba William Samoei Ruto ndio alichukua zile shilingi milioni 500 ambazo zilipatikana manyumbani mwa hawa viongozi ni jambo ambalo limefika sasa kwenye ofisi za DCI, na sasa DCI wameanza uchunguzi. Kwanza uchunguzi inamaanisha ya kwamba kwa njia moja ama nyingine huenda wakamkamata Rigathi Gachagua aweze kufikishwa kwenye ofisi za DCI, aweze kuhojiwa kuhusiana na hayo matamshi yake ambayo anayesema kuhusiana na hii kashfa ya mafuta. Kwani ni nini ambacho anakijua yeye kuhusiana na hiyo kashfa? Ako na evidence, ako na ukweli kuhusiana na matamshi ambayo anayasema? Kwa hivyo watazamaji wangu, hivyo ndivyo hali ilivyo sasa hivi, na hatujui DCI itachukua muda gani kufanya uchunguzi, na endapo watampata Rigathi Gachagua, kama watamkamata ama watamwambia yeye mwenyewe ajifikishe kwenye ofisi za DCI. Wacha tusubiri watazamaji wangu tuone vile hali itakuwa, lakini wewe mtazamaji wangu, sijui uko na maoni gani kuhusiana na matamshi ya Rigathi Gachagua kuhusiana na hii kashfa ya mafuta ambapo tuliona baadhi ya viongozi waliweza kujiuzulu. Je, kweli wewe unaamini maneno ya Rigathi Gachagua ama ni maneno tu ameweza kuyatunga kama vile ambavyo amekuwa akikashfu na kukosoa serikali ya William Samoei Ruto? Niachie maoni yako hapo kwenye eneo la comment, mtazamaji wangu, na kabla sijatamatisha, ningependa kukumbusha tena ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia waweze kulike, kushare na comment, post ujumbe ama hizi habari ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Msiende mbali watazamaji, nitakuwa narejea hivi punde na mengi zaidi ya kuwafahamisha.